Pia washughulishe. Kisa kimoja hupenda kukitoa yule mfalme alimuona mfanyikazi wake duni. Yule mfanyikazi ana raha sana na hali mapato yake kidogo, kazi yake duni. Akamwambia waziri, huyu mtu mbona maajabu, ndiye mtu wa chini katika kazi yangu, lakini huyu bwana kwa tabia yake ukimwona yuwatabasamu tu, ana raha tu. Yule waziri akamwambia, huyu hajapata ugonjwa wa 99, kuna ugonjwa uitwa 99 haujamfikia huyu. Akamwambia ugonjwa gani? Akamwambia huwezi kuelewa kwa maneno, tutafanya vitendo. Wakaingia kwenye experiment. Akamwambia lete dinari 90 au dirham 99. Akazifunga vizuri, akaziweka kwenye kikapu. Yule bwana akatime karibu ya kwenda nyumbani, akaandika pale dinari 100, akaenda akazibwaga mlangoni kile kikapu. Yule mfanyikazi alipofika mlangoni, kuna kikapu kimeandikwa dinari 100, miatu dinar sadaqa. Akakishika, sadaka, nani alionipa kheri hii? Akaingia nacho na vishindo mpaka nyumba ikajua leo huyu bwana hakuja kawaida, huyu kuna nini? Asema njoni neema. Akifika akazimwaga zile dirham 100 pale, hisabuni hizo. Zilipohesabiwa akaambia 99. Haiwezekani, haiwezekani, hakuguliwa siku hii, hakuna asha, imeandikwa 100, hesabu tena. Walihesabu mpaka watoto wa nasari, kila zikihesabiwa 99 sizo. Kulala kwake hapati usingizi, ili kwenda wapi ile moja? Sio yake sadaka, lakini ameamini imeandikwa 100 ni 100, imepungua moja. Sasa hivi ndivyo ilitakikana sisi tukose usingizi, kwamba umefanya taksiri katika jambo moja katika mambo ya kumridhisha Allah. Labda kuna swala moja imekupita bila ya jamaa, umechelewa kuswali jamaa, hii kusumbue, kwa sababu hii hairudi tena na ishapunguza kwenye kapu lako la amali kule. Hili likupe tatizo. Labda umemsengenya mtu, iwe hili litakupa tatizo.